Ukitazama video hii unaweza ukaona ni kiasi gani Paula na upendo wa dhati kwa mama yake. Furaha ya mama yake ni furaha yake pia. Ameona asahau yote yaliyopita na agange yajayo. Kiukweli leo mama yake ni siku ya furaha kwake. Ukitazama hapa akiwa anamfuta jasho, akiwa anamweka makeup vizuri, inaonyesha pia ameridhia mama yake kurudiana na Harmonize, na hata pia yeye ameshasahau yale yote ambayo Harmonize aliwahi kumfanyia huko nyuma. Nadhani unakumbuka ni mambo gani ambayo yaliwahi kutokea nyuma ambayo yalikuwa akimuhusisha yeye pamoja na Harmonize, lakini pia Paula aliwahi kukiri kuwa anamchukia sana Harmonize, lakini hayo yote ameyasahau na amepitisha mahusiano ya mama yake pamoja na Harmonize. Ukitazama mlolongo mzima namna ambavyo Paula kwenye hizi videos alivyokuwa akitabasamu, akicheka, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba yeye ndiye ambaye amehusika kwenye kuandaa hii tafrija ama hafla fupi ya kumvalisha pete mama yake ama kuvalisha pete kwa Kajala, lakini pia maandalizi, mapambo, yeye ndiye ambaye ametoa wazo tukio hili lifanyike kwenye boti, kwenye yacht, you understand? Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani Paula ameamua kufunika kombe mwanaharamu apite. Na of course mama yako akishampenda mtu wewe huwezi tena kupinga, you understand? Na mapenzi ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Mapenzi yanaweza yakakufanya yakakuforce ukafanya kitu fulani na kweli ukafanya, you understand? Kwa hiyo kwa Paula kusema mchukie Harmonize tena, nadhani ameona achane nayo mambo, kwa sababu kama huyu ndo mtu ambaye anampa furaha mama yake, why not na yeye asimkubali, kwa sababu furaha ya mama yake ndio furaha yake pia. Na of course wazazi furaha yao kubwa waga ni kuona watoto wao wakiwa na furaha. Naamini pia hiyo pia inarifaa kwa watoto pia, waga wanasikia raha kuona wazazi wao wakiwa wana furaha, au sio? Naamini Paula amepokea mahusiano haya au ameyabariki mahusiano haya mama yake pamoja na Harmonize kwa mikono yote miwili, kwa sababu pia nimeona amepost kwenye Snapchat yake, lakini pia amepost kwa kuandika HK forever, yani Harmonize na Konde Gang na Konde Boy kumradhi, forever, au sio? So this is a very good thing, na kiukweli mimi nimependa kwa Paula kuweza kuachia moyo wake kuwa free, kusamehe yale yaliyopita. Na of course Harmonize naye nadhani kuna namna watakuwa walikaa nyuma huko wakazungumza na wakaona, jamani, tusameane, sisi ni binadamu, tumeumbwa kukosea, sisi si malaika, kila siku tunakosea, so tusameane kwa yale yote ambayo amepita, na sasa tugange yajao. Na ukicheki, ukimwangalia tu Kajala kwenye hii video unaweza ukaona naye mwenyewe ni kiasi gani yuko deep in love, yani mtu ambaye unajua yupo kwenye mapenzi moto moto mazito, unamjua. Tazama Kajala alivyokuwa akimwangalia Harmonize, tazama, unaweza ukaona kabisa tazama alivyokuwa akimwangalia Harmonize, yani una feel kabisa kwa these two people wanapendana kweli. Kwa hiyo ukimwangalia pia Paula kwa mbali anacheka na tabasamu, anafurahia kuona mama yake yupo kwenye sehemu salama, sehemu sahihi, sehemu ambayo yeye inampa furaha. Na kiukweli mimi nimependa sana na nimpe shout out nyingi sana Paula kwa sababu kufunika ama kusamehe yale yaliyotokea na kuganga yajayo ni kitu kizuri sana na kitamweka huru. Big shout out nyingi sana kwa Paula. Pia kikubwa zaidi tuombee ama tuombee mahusiano haya yaende kuwa mazuri na waoane kweli, kama ambavyo Kajala amesema mwakani 2026 watafunga ndoa. Kwa hiyo ikawe heri. Nimeona Paula yeye amesharidhia, ameshabariki. Kwa hiyo nadhani sasa hili swala limebaki kwao kwa Kajala na mpenzi wake Harmonize. Wao ndio ambao wataamua mahusiano haya yaende kombo ama yasiende kombo. Bana, hii ni PMTV2, mimi naitwa Nicky Tozi. Ni washukuru sana ambao mnaendelea kutusupport, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapo chini ili uendelee kuwa mwanafamilia mwenzetu. Mpaka baadaye, bye bye.